Na mpenzi mtazamaji, hii ni BUKOLITZ Media. Kwa mara nyingine tunakuwa tena kwenye kipindi cha michezo, kipindi pendwa nchini Tanzania, kipindi ambacho kinafuatiliwa na watu wengi sana. Mimi mtangazaji wako naitwa Thomas. Karibu tumsikilize mchambuzi wetu mahiri Mr. Miraji Kashasha Junior. Wiki hii tumeona mambo mengi katika nchi yetu. Timu za taifa zilikuwa zinafuzu kwenda kombe la dunia. Serengeti Girls mojawapo, timu ile ya watu wenye ulemavu pia ni moja ya timu ambazo zimefuzu kuelekea kombe la dunia. Hebu tuanze na hao wasichana Serengeti Girls. Mechi ya kwanza wanashinda Cameroon, mechi ya pili wanakuja kushinda Zanzibar. Lakini kabla ya hapo kuna mambo mengi yametokea, yakiwemo timu ya Cameroon kugoma kuingiza wachezaji wake ndani ya uwanja. Shida ni nini hasa?
Kwanza tuanze kwa kuipongeza timu ya Serengeti Girls kwa ushindi ambao wameupata na kukisifia chama cha soka nchini Tanzania kwa maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo wenyewe husika. Kama inavyotambulika, Kameruni ni taifa ambalo linasifika kwa mpira wa miguu, lakini kitu ambacho walikifanya Serengeti Boys pale Yaounde Kameruni kwa ushindi wa goli 4-1 kiliwashtua watu wengi barani Afrika, hususan na nchi ya Kameruni, na ndio maana sikushangaa kuona walipokuja Tanzania pale Zanzibar wakagomea kuingiza timu kwa visingizio kwamba wachezaji wa Serengeti Girls wana umri mkubwa.
Serengeti Girls tokea wameanza kwenye mashindano ni timu ambayo inatutoa kimasomaso wa Tanzania. Ni timu ambayo inafanya vizuri, haina shaka inaposhiriki mashindano haya. Unazungumziaje safari ya kuelekea kombe la dunia la wanawake?
Na mimi napenda niseme tu kitu kimoja kwamba narudia pale tena, nikipe pongezi chama cha soka kwa maandalizi mazuri kwa Serengeti Girls. Imepitia sehemu tofauti tofauti mpaka kufika hapa ilipo, na moja ya kuwa ndani ya timu tatu ambazo zimequalify kwenda katika mashindano ya kombe la dunia ambayo yatafanyika pale India. Ikumbukwe kwamba mataifa ambayo yamequalify matatu, mawili ni mataifa makubwa kimpira. Ukizungumzia Nigeria, hakuna mtu asiyefahamu Nigeria kwenye swala la soka. Morocco pia hakuna mtu asiyefahamu. Kwa sisi Tanzania pale tunaonekana kama underdog, lakini underdog tumefanya jambo jema, tunakwenda kumsukuma mtu ambaye giant kwenye mashindano ya Kiafrika Kamerun.
Shime, mwalimu wa Serengeti Girls, ni mwalimu ambaye alitoka Serengeti Boys, ni mwalimu ambaye inaonyesha anafanya vizuri sana kwenye soka la vijana. Nini siri haya mambo ambayo anayaonyesha mpaka sasa hivi?
Kwanza Bakari Shime mpe sifa yake, anaitwa mchawi mweusi. Tukisema mchawi mweusi unaweza ukajua Watanzania walimaanisha nini. Shime ni kocha mzuri, ni kocha mkubwa ambaye anapenda mpira yeye mwenyewe, na ndio maana amekaa na vijana wa Serengeti Girls kuwafundisha na kuwapa maelekezo mazuri mpaka kufanya vizuri. Ikumbukwe wakati tupo kwenye mashindano kipindi cha COVID-19 kulikuwa kuna filigisu katika soka la Kiafrika. Watu ukiwa wanakwenda kucheza mashindano wana tabia za kuangalia ni wachezaji gani tegemezi kwenye mashindano, unasikia wale hawapo. Lakini Bakari Shime aliweza kufanya kitu kimoja, kumtoa namba 9 kumweka kama yupo nje, afu golikipa kumpanga namba 9. Vile vile namba 9, baada wao kusema namba 9 anatakiwa atoke acheze, yule golikipa akaja kucheza pale, Tanzania ikapata ushindi. Kwa Shime anaendelea kuwa ni mchawi mweusi. Kwa tukio hilo tu utafahamu kwamba Shime ni mtu wa aina gani.
TFF imeonyesha ni wapambanaji kwa hizi timu za taifa za wanawake, na kama tulivyosema hapo awali ni nchi tatu Afrika ambazo zinashiriki kombe la dunia. Kuna Tanzania, kuna Nigeria na Morocco. Lakini kuna nchi nyingi kubwa ikiwepo Misri haijafanikiwa. Wao walikutana kitu gani hasa? Au taifa au hii Serengeti Girls ni bora kuliko timu zingine Afrika?
Mpira ni mchezo wa maandalizi, wewe utakavyojiandaa ndio unakwenda kupata matokeo. Tunaposema kwamba walipo Serengeti Girls leo tunaisifia TFF kwa sababu ya maandalizi mazuri. Sisi tuna ligi, unaona kabisa ligi yetu ni bora na inaendeshwa vizuri. Kwa hiyo mimi sishangai kuona tunaandaa vijana walio bora. Kwa hiyo mataifa kama Misri, Ghana na mengineyo yapo vizuri kwenye swala la soka, lakini sisi tulijiandaa kwenda kwenye haya mashindano na ndio maana leo tuna qualify kwenda kombe la dunia.
Rais wa TFF Wali Zakaria anasema kwamba bado hamasa kwa timu ya wanawake sio ya kutosha.
Unawahasa nini wa Tanzania kuelekea timu ile ambapo inaelekea kwenye kombe la dunia, au wafanye maandalizi gani ambayo yatawafanya au tutafanya vizuri katika kombe la dunia?
Anachokifanya Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kitu kizuri sana, kwamba ikumbukwe shabiki ni mchezaji wa 12 awapo uwanjani. Nirudi hapa nyuma, kuna slogan moja ya Watanzania inasemekana, hususani ikicheza timu moja ya Tanzania Simba, wanaposema kwa Mkapa hatoki mtu, ili swala linaweza likaendelezwa hata kwa Serengeti Girls. Tunatakiwa mashabiki tuungane sasa, tuache utimu kwenda kuishangilia timu yetu na kuipa nguvu kwenye maandalizi ya kwenda kombe la dunia.
BUKOLITZ Media inawapa kongole ya kutosha TFF kwa kuweza kuwafanikisha mabinti hawa kufuzu kuelekea kombe la dunia. Tunaelekea mechi itakayochezwa hapo baadaye, Taifa Stars Algeria. Kabla ya hapo kuna mechi ambayo tumecheza siku chache zilizopita kati ya Taifa Stars na Niger. Mechi hii imeibua mambo mengi ikiwepo Kibwana Shomari na Adebayo. Unalizungumziaje hili?
Mimi napenda niseme kitu kimoja kwanza, nikizungumzia game ambayo imechezwa pale Niger kati ya timu yetu ya taifa na Niger. Ilikuwa ni game nzuri na sisi tulianza kupata goli kupitia kwa George Mpole. Mtu kama Adebayo wa Tanzania wanamfahamu na kuna vilabu vingi vikubwa barani Afrika vinamfuatilia Adebayo, ikiwepo Simba ya Tanzania, FC Berkane. Kwa Adebayo ni mchezaji mkubwa, amekuja hapa Tanzania na Jenda Mali, alikuwa na kiwango kikubwa. Kwa hiyo tukimzungumzia Haji Mnoga ambaye alianza kucheza fullback ya kulia pale Niger, nafikiri kama alisikia kwamba kuna mtu anaitwa Adebayo, lakini Kibwana Shomari hata kama kucheza naye, watani wao wa jadi walipokuwa wanacheza kwenye dimba la uwanja wa Taifa, Kibwana alimuelewa Adebayo ni mtu wa aina gani. Aliangalia mikimbio ya Adebayo akajua unapokwenda kumkaba Adebayo ukaruhusu yeye aanze kutangulia hatua moja mbele, basi atakuadhibu. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea kwa Kibwana Shomari, alikuwa anamhesabia nafasi Adebayo na anakwenda kucheza mpira. Kwa hiyo ndo siri kubwa ya Kibwana Shomari.
George Mpole anaendelea kufanya vizuri kwenye timu ya taifa. Je, ni ule ubora wake au ni bahati?
Mimi niseme kitu kimoja kwa George Mpole, anazidi kuhakikishia Tanzania kuwa yeye ni striker bora, kwa sababu ikumbukwe George Mpole ameitwa kwenye timu ya taifa mara tatu na amehusika kwenye magoli matatu akiwa ameshinda magoli mawili. Kwa striker wa aina hiyo huwezi kusema ni bahati. Amekwenda mara tatu timu ya taifa, amehusika kwenye magoli matatu. Kwa mimi niseme George Mpole ni kijana ambaye anaanza kuwafanya Watanzania kuaminisha kwamba yeye ni bora na ataipeleka Tanzania sehemu nzuri.
Defense line ya Taifa Stars inaonyesha kuruhusu magoli. Tukipata magoli lazima lirudi. Shida inakuwa ni nini hasa kwenye defense line ya Taifa Stars?
Mimi niseme mpira ni mchezo wa makosa, kwa sababu unapokuwa unakwenda kushambulia na unapata magoli, mpinzani yako huwa anajiandaa na yeye kuja kushambulia. Kwa hiyo kuna muda wewe unapokuwa unatoka kwenda kushambulia na mwenzako mnakuwa mnapishana kwenye uwanja, basi defense ni rahisi kufanya makosa na watu wengine kupata magoli. Kwa hivyo hilo swala la mwalimu kuangalia ni jinsi gani anaweza akafanya mabadiliko katika backline yake na mambo yakakaa vizuri, timu ikapata matokeo kama kawaida.
Kuelekea mechi hii ya Tanzania na Algeria, ni wachezaji gani wa kuchungwa kwa upande wa Algeria? Ni wachezaji gani ni hatari ambao watatufanya Tanzania tukose amani, tukose uhuru? Ni wachezaji gani hawa?
Kwanza niseme nakumbuka mchezo wa mashindano ambao ulifanyika pale Algeria 2016 Novemba, ambayo timu ya taifa ya Tanzania ilifungwa magoli 7-0. Wafungaji wa magoli alikuwa ni Riyad Mahrez, nahodha wa sasa Islam Slimani na beki wa kushoto Bwana Gulam. Wale watu watatu wamekosekana kwenye kikosi cha Algeria ambao ni muhimu. Tunamzungumza huyu winga wa kushoto anaitwa Yasin Ibrahim ambaye sasa hivi anacheza Katari, anakosekana Riyad Mahrez, watu wanamfahamu mchango wake akiwa pale Man City ya Uingereza ambayo imetoka kutoa ubingwa wa ligi pale Uingereza. Sasa hivi mtu wa kuchungwa katika kikosi cha Algeria ni huyu nahodha wao anaitwa Islam Slimani ambaye anachezea Sporting Lisbon ya Ureno, ambaye hata mchezo wa juzi aliwafunga Uganda goli.
Mahrez shida ni nini? Ni mchezaji tegemeo kwenye nchi yake, ni mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji wa tofauti sana. Shida ni nini mpaka leo hii hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Ni swali zuri umeliuliza. Tunaendeleza katika soka la Kiafrika ambalo lipo, kwa sababu tu nizungumze, linapotokea mtu ukawa wewe ni mchezaji tegemeo alafu timu haijapata matokeo lazima ulaumiwe. Riyad Mahrez amekwenda kustaafu soka, si kwamba umri wake ulikuwa umepita, hapana. Yeye anaambiwa toka amepewa kitambaa cha unahodha cha Algeria, Algeria ikufanya vizuri. Ikumbuke kwamba Algeria imetolewa mashindano ya kwenda kombe la dunia na Kameruni, tena mechi ya mwisho ikiwa inamaliza nyumbani kwao Algeria. Kwa hiyo mashabiki wa timu wanaoisupport timu walimtupia maneno mabaya, basi Riyad Mahrez akaamua kustaafu soka, lakini si kwamba umri, ila maneno ndio yaliyomchosha.
Kim Poulsen ana kazi kubwa hapo baadaye kuelekea mchezo huu. Kama mchambuzi wa soka mahiri nchini Tanzania, ungependa kumshauri nini mwalimu huyu ambaye amejipambanua kuwa mtu ambaye anapenda sana vijana?
Mimi niseme cha msingi ni kujipanga kuelekea mchezo huu wa Algeria hapo baadaye, sababu lazima tuongee ukweli na tufahamu kwamba Algeria ni wapo juu kimpira. Sasa hivi wao wanashika nafasi ya 7 kwa viwango vya kafu, sisi tuko nafasi ya 38. Kwa hiyo kwenye makaratasi Algeria inaonekana ni timu aina gani, lakini siku zote mimi napenda kuongea mpira unachezwa uwanjani na dakika 90. Kwa hiyo Algeria walipocheza katika ardhi ya Tanzania tuliweza kutoka nao sare ya 2-2, na ukiangalia Algeria walikuwa ni watu wa aina gani, lakini sasa hivi na sisi tumepata nafasi za kuongeza wachezaji vijana wengi. Tunamzungumzia huyu kiungo anayecheza pale Israeli Novatus Dismas, tunamzungumza kijana anayetokea pale ligi ya Uingereza Haji Mnoga, Ben Staki, tunamzungumza George Mpole striker anayecheza soka la Tanzania kwa umahiri mkubwa sana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba sasa hivi tumeongeza kitu katika timu yetu ya taifa.
Ungetamani kocha Kim Poulsen kikosi chake kianze vipi?
Mimi niseme katika mabadiliko ya kikosi kwa mwalimu, kikosi kilichocheza na Niger ndio kikosi ambacho kitacheza hapa Dar es Salaam. Hakina mabadiliko sana. Upande wa kulia ndio upande ambao utakuwa unabadilika sababu ya kwamba Kibwana aliingia kipindi cha pili, na Dar es Salaam kikosi kiwe vile vile kama kilivyocheza.
Shomari Kapombe ni mchezaji tegemeo sana wa Taifa Stars na amekosekanika kwenye mechi ya kwanza, na unaonaje endapo akiwepo kwenye mechi ya pili?
Kwanza unapomzungumzia Shomari Kapombe kwenye soka la Tanzania ni mchezaji mkubwa na mchezaji pendwa. Watanzania wanamisi sana Shomari Kapombe kwenye mashindano makubwa kama haya, lakini mimi naamini Tanzania ni taifa kubwa na lina vijana wengi. Baada ya Shomari kuumia, tunamwombea apone haraka arudi kuja kuipambania timu, lakini waliokuwepo mimi naona watakaa kwenye nafasi na watafanya vizuri.
Na mpenzi mtazamaji, hii ni BUKOLITZ Media. Tutaonana tena kwa wiki nyingine na wakati mwingine. Karibuni sana. Endelea kushare YouTube channel yetu upate habari mbalimbali za michezo, siasa na za kiuchumi pia. Karibuni sana.